Kila tarehe 29 Mei, Umoja wa Mataifa pia dunia nzima zasherehekea sikukuu ya wenye kutumika ajili ya kudumisha amani. Wewe kama vile mfanyakazi wa tume la MONUSCO tangu miaka kadhaa sasa, kwako wewe sikukuu hiyo yamaanisha nini?
Tarehe 29 mwezi wa 5 ni siku muhimu zaidi kwetu kama watu ambao wanafanya kazi na Umoja wa Mataifa kujaribu kutafuta amani duniani, kwa sababu ni siku ambayo imetengwa ili tukumbuke wale wenzetu ambao wamekufa katika hiyo kazi ya kujaribu kuleta amani sehemu mbalimbali. Vile unajua hii kazi yetu ni kazi ambayo inafanywa sehemu ambayo kuna vita au sehemu ambao vita pengine imepunguka, lakini bado tuko na shida kidogo kidogo. Kwa hivyo ni kazi ambayo inafanywa katika sehemu ambayo maisha ni ngumu zaidi.
Na hivi kibinafsi unawaza kipi umechangia au umefanya katika kuleta amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa jumla, hasa kwa upekee jimboni Kivu ya Kaskazini?
Asante sana. Naweza kusema ya kwamba nimetoa mchango kidogo katika kutafuta amani hapa nchini Kongo ya Kidemokrasia. Nilifika Kongo mara ya kwanza miaka 2006, na wakati huo tulikuwa na vikundi vingi zaidi ambao bado walikuwa wanaendelea na vita. Kwa wakati huu naweza kusema ya kwamba vita haijaisha kabisa, lakini hizo vikundi zimepunguka. Na hiyo naweza kusema imetokea kwa sababu ya kazi ambayo imefanyika hapa na MONUSCO. Mimi binafsi kama mfanyakazi ya ofisa ya siasa hapa katika MONUSCO, tumefanya juhudi mingi ili kuongea na vikundi mbalimbali ambao wanafanya vita ili wawache vita. Tumefanya kazi pia na serikali ili tujaribu tusaidie serikali iwe na uwezo kurudisha amani katika nchi ya Kongo. Na tunaweza kusema ya kwamba tumefaulu kidogo. Kuna sehemu ambao bado tuko na shida, lakini kwa jumla nafikiri tunaweza kusema kuna mabadiliko ambayo imefanyika. Tumesaidia tena katika mambo ya kusaidia nchi ya Kongo kutengeneza uchaguzi, na kutokea hizo uchaguzi wamechagua viongozi wao ambao wameenda kwenye bunge na wametengeneza sheria mbalimbali, au wamesaidia serikali ili serikali isimame alafu isaidie ili tupunguze vita ambayo ilikuwa inaendelea hapa Kongo. Wakati ya nyuma kulikuwa na vikundi ya kivita zingine ambao zilikuwa zinakuja kutoka nchi jirani, na MONUSCO imefanya kazi na nchi zingine ambazo ziko katika hii sehemu ili hizo vikundi ziweze kutoka kwenye nchi ya Kongo. Ingawaje bado tuko tumebaki na zingine, tuko na ile ambayo inaitwa ADF ambao bado wako Beni, tuko na ile ambayo inaitwa FDLR ambao bado wako hata hapa Kivu ya Kaskazini, lakini tunaendelea na juhudi ili hizi makundi ya kivita zimalizwe ili amani irudi kikamilifu nchi ya Kongo.
Kama mwenye kuchangia kwa kuleta amani, nini ndiyo watarajia kwa siku za usoni?
Kwa siku ya usoni mimi matarajio yangu kabisa ni kwamba amani irudi Kongo kabisa. Matarajio yangu ni kwamba hizi vikundi ambao bado zinaendelea kufanya vita wawache vita ili amani irudie kabisa, ili nchi ya Kongo ianze kufanya maendeleo. Nchi ya Kongo ni nchi kubwa na nchi ambayo iko na rasilimali mingi zaidi. Kwa hivyo kama nchi ya Kongo inaweza kupata amani, wanaweza kutumia hizo rasilimali ambao wako nayo, wanaweza kutumia vijana ambao wako hapa badala ya kufanya vita ili wajenge nchi yao. Hii nchi ya Kongo ikijengwa vizuri inaweza kuchangia zaidi katika Afrika mzima, kwa sababu Kongo iko na rasilimali nyingi ambao zinaweza kusaidia Kongo, lakini hata nchi jirani na Afrika mzima.
Na hivi Bwana Josia Obat, tunasema asante.
Asante sana.